Wacha niwapatie full account of activities zenye zimeendelea Murang'a leo. So walipoamua wataenda Murang'a, wakaamua lazima watembee Kiharu kwa Ndindi Nyoro ndio watest how Ndindi Nyoro is strong. Nasikia MPs na leaders of Murang'a wa tutam time walipatana na Ruto, sasa walikuwa wanatafuta mtu ambaye ataanza hiyo debate Murang'a ya kusema na Ndindi si aende nyumbani. Young leaders of Murang'a waliposikia hivyo wakaanza kujitetea. Oh, mimi niko na miaka 30, mimi niko na miaka 40, bado nataka kukua kwa siasa for long. Then wote wakavote ati ule mtu mwenye hana miaka mingi kwa siasa ni Alice Wahome, ati amezeeka. Sasa yeye ndio ata introduce hiyo debate, watu wakimchukia ende nyumbani ni sawa. So leo walipokuwa huko, Alice hata alikuwa anatetemeka kuintroduce hiyo debate ya Ndindi. Akataja Ndindi, sijui Ndindi hajafanya kitu, watu wakasema one term, one term. Yaani watu wakajua he, wameguza makaa moto. Watu wamesahau hawajalipwa. Unajua Murang'a si kama ile place ingine unalipagwa uende useme two term. Hapana, at this time round venye wamejua watu venye wamekasirika, ati watu walikuwa walipwe after na lazima mngesema two term. Na watu wa Murang'a mko hapa mnajua ni ukweli, watu walikuwa wanalipwa after. Wale watu wa Murang'a town hapo penye hautumii anything, unaenda tu kazi yako unasema two term, two term, two term, 500 inaingia. Wale wa mbali place inaitwa kama inaitwa Geturi ama Op Geturi huko juu kwa ile PS sijui anaitwa Elijah huko juu, hao ndio walikuwa wanalipwa 1500 kwa sababu pia walikuwa wanalalamika kwa sababu ya mafuta. Watu wa Nduthi walikuwa wamepangwa tangu jana na wakaambiwa watapewa 2000. Wakaambiwa wapatane kwa miti hapo Murang'a, ati Ruto ndio atakuja ataanzia hapo. Wakakaa hapo mpaka 3, Ruto hajafika. Wakaanza kulalamika kwa sababu ule pia broker mwenye alipewa pesa zao alikula 1500 akawacha 500. So hao watu wa Nduthi walikuwa wamekaa the entire day, walikuwa wanaambiwa sasa watafua 500. Wakaanza kusema watachoma hizo t-shirt, wataanza kusema one term. Sasa sijui bado nasikia hiyo kesi bado inafanya nini? Bado inaendelea. So venye Ruto amesimama pale Kiharu akaanza kuongea, aka avoid kumention Ndindi Nyoro kwa sababu alikuwa ameona Alice venye watu wamemwambia one term na bado watu hawajalipwa. So yeye akaintroduce jamaa sijui ajulikani, watu wanamdharau sana, anaitwa sijui Karondo, Karondo something. Akasema oh, sijui Karondo Karondo, watu wanamwangalia tu kama sanamu kwa sababu watu wanangoja pesa wakilipwa waende nyumbani. So the organizer, kwa sababu ndio wananiambia, wakaniambia ile soko Ruto alikuwa anaenda kulaunch, ukiangalia sana watu wa Murang'a, nyinyi ni washuhuda, hiyo soko haiwezi maliza milioni 5 hiyo soko. But Ruto akasema hii soko hapa tuna launch kwa sababu ni hall tu, ni kihall tu kinatengenezwa kwa mawe hivyo, then kila mtu ajigawie huko ndani, haiwezi maliza milioni 5. Lakini Ruto akasema ni 50 million. So one of the contractors ati akauliza, how come hii soko wanatengeneza hivi, kwani plan iko wapi? Ati hii soko ni ya 50 million na tukiangalia hii ni kitu ya 5 million, 6 million ikienda sana. Akaambiwa sasa hii pesa yote mmepewa 1000 ingine 500, kwani ni ya bure? Hii 50 million, 5 million ndio ya soko, 45 million ni ya kurudisha ile kila mtu amepewa 500 na 1500. My friend, let me tell you, ukora ya Ruto inakuwaga high tech. Hakuna Ruto pesa anapeanaga za bure. Are we together? Kama hiyo soko ya Murang'a umeambiwa ni ya 50 million na contractors wanaambia soko ikienda sana ni 5 million, 6 million. So 45 million ni yenye mmepewa kila mtu 500, 1000, 500, 1000. Are we together? Na ndio nawaambia hizi pesa mkikula, just know you are eating your country. Ukienda uchukue hizo pesa ni sawa, kwa sababu watu wamekuwa maskini. Hapo uko na unga mbili, but you are eating your country. Nyinyi ndio mmekula Kenya Pipeline, nyinyi ndio mmekula hii parastatal zote zenye Ruto anauza, kwa sababu anauza anawaletea hizo zingine anaweka mfuko. Na those people who are telling me, wananiambia wamengoja next year kila mtu atoke, because venye wameona hawajaiona government inakula its own country kama hii ya Kasongo. Nasikia hata hakuna stopover, alikuwa anamaliza dakika 10 anaenda, because walikuwa wanamwangalia hivi, kwa sababu anajua oh, hawa watu wote amelipa. No organic love yenye ilikuwa huko last time. One time.